Hapo. Sawa.
Kama vile mnavyoona tulikuja Discovery. Hii ndio nyumba ambayo Meja Jabali wa Sultana alikuwa akiishi before ahame mahali ambapo amehama sasa hivi. Sababu kwa wale ambao wanafuatilia wote wanajua kwamba Meja Jabali alihama muda si mrefu. Tuko baharini, tuko Kilifi, Mombasani, mahali ambapo Meja Jabali alikuwa anaishi. Kama unaona hiyo mlango, Mzee Maneno alikuwa sana akitumia huo mlango akikuja kwa Meja Jabali. Na hii saidi ya pili, kama mnaona huko nyuma yangu kwa umbali, hizo boat ambazo babu alikuwa akitumia sana kwa kukaa. Nikikuonyesha pia hiyo side mahali Jeje alikuwa anakuja kufanya exercise. Sometimes anakuja kufanya exercise baharini, ni hizo place, hizo mawe, mahali ambapo kaka alikuwa akizoea kukaa mara wakipatana na Dida. Hata pia hizo boat ambao walikuwa wanatumiaga. Kama vile mnaona, this is the place Sultana ilikuwa imeshutiwa kwa Meja Jabali. Hii geti ya baharini, mahali Mzee Maneno alikuwa anatokezea mara nyingi, mahali Jeje alikuwa anashuka kukuja kufanya exercise baharini, na mlango ambao Sultana pia alikuwa anaweza tumia, na mahali ambapo Dida walikuwa wakikutana sana na kaka. Kama unaona zile mawe kama cave, Sultana alikuwa amezoea kuingiaga huko chini akitulia mara wakipatana na Jeje ni hapa. So.